Mdogo wangu, nimepita kukuona maana nilipata taarifa jana ulikuja nyumbani.
Nimekuja pale nyumbani nimekutana na Piskali, huyo mtoto vipi? Au ndo mke wa pili?
Piskali ipi tena unaongelea?
Wewe naye baba.
Mdogo wangu nawe ushioge maneno. Sasa Piskali yule mdada wa kazi.
Hey, huyu mtoto huyo muone mtoto. Kajua mke wa pili mimi.
Yule msukuma.
Ah, yule Msukuma yule mtoto mzuri yule Msukuma yule.
Yule mdada wa kazi yule. Sasa uzuri wake uko wapi? Mtoto mwenyewe mshamba huyo.
Ah. Shamba huyo mtoto yule. Ah, mwenzio kanizuzua yule mtoto.
Yule mdogo wangu muda mwingine wewe unaniheshimu basi mimi brother yako ujue.
Ah, si unajua mimi nipo single.
Sawa. Mimi nimepita kukuona, huu ni muda wa kazi.
Okay.
Ngoja niende kazini.
Okay, hamna shida.
Kama vipi nitapita jioni. Kaleni. Kaleni. Dada yako hajarudi?
Hajarudi.
Na yeye mbona umelala?
Nilikuwa nawasubiria nikajikuta tu nimesinzia.
Kalale ndani.
Hii dunia bwana ni jau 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 jau, na ukifikiria sana waweza pasuka kichwa bure bure bure. Hii dunia bwana ni jau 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 jau. Uongo, usaliti, maumivu. Uongo, usaliti, maumivu jamaa. Yeah. Wanathamini pesa pesa kuliko utu, hawajali kitu, yani bora pesa kuliko utu. Wanathamini pesa pesa kuliko utu, au hawajali kitu, yani bora pesa kuliko utu. Plani, plani.
Tito Blaze.
Niola. Umeshakuwa kidume sasa. Sasa ngapi? Wakati unatoka ulisema unarudi masaa mangapi?
Nilikwambia masaa 2 mchana.
Sikiliza mama. Usije ukaona nakupenda sana ukaona ndo njia ya kunisumbua. Na usije ukaona nakusujudu sana ukaona wewe umeshakuwa malaika. Sikiliza. Usirudie. Usifanye
So.
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini, unayempenda penda upendo hauthamini, hata unyeshe na mvua atakupatia.
Jamani, kwanza nimekuagiza maji, unafika unayaweka hapa. Alokuagiza maji nani? Karen, adabu ya wapi? Umeagizwa maji, chukua maji, mpe alokuagiza. Sawa? Umenielewa sijui?
Oh,
Jamani, Karen. Hebu ona unamwagia maji mume wangu.
mambo gani tena?
Ni nini lakini wewe? Una shida gani kwenye kichwa chako? Wewe baby.
Alafu maji ameyashika.
Hiki si kikombe cha kunywa chai. Hiki kikombe cha kunywa chai. Hakuna glasi huko jikoni.
Sasa maji ameshashika.
Mungu wangu.
Hebu rudi nao, rudi nao, rudi nao na maji.
Karen. Hivi wewe nitakuelekeza mpaka lini lakini? Hey, Mungu wangu. Nitoe kitu gani hiki mimi jamani?
Hebu nenda nao tu, nenda nenda.
Alafu ulete na ni uje ufute hapa haya maji. Na huko jikoni Karen naomba yani jamani. Baby. Unaona haya mambo? Si unaona lakini? Baby nilikwambia mimi sitaki hao Wasukuma lakini ukang'ang'ania. Haya unaona kazi hiyo?
Sikia. Nenda naye taratibu. Huyu ni mtu mzima. Anajua nini kibaya, nini kizuri. Ukimwelekeza hatua kwa hatua anaelewa. Hebu nenda naye taratibu. Lakini pia mfundishe tu. Glasi ipi inatakiwa iende kwa wageni? Glasi ipi inatakiwa ikae jikoni? Glasi ipi ya chai? Mambo yanaenda vizuri.
Baby, mimi nachoka. Unajua nimeshamuelekeza sana. Huko jikoni nimemuelekeza kila kitu na kazi yake. Karen, jamani, we Karen. Yaani jamani unamchafua mume wangu jamani, yaani nguo unatoa mwilini mwako unamfutia mume wangu. Inanuka mijasho sijui haujaoga. Hata huko kwenu ndio umefundishwa hivyo? Jamani, baby unaona? Yaani nguo anavua nguo yake. Hivi sasa imagine huko jikoni anafanya nini? Kama sio sahani anatoa hiyo nguo hicho kijola chake anafutia sahani, sisi tunakula kweli, serious.
Nataka nikuulize, nenda naye taratibu. Huyu ni mtu mzima, anahitaji maelekezo tu kidogo. Mwelekeze, hiki kinahitaji hivi, hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi. Na jikoni, wewe ndio umepika au yeye ndo anapika?
Nimepika mimi baby lakini sina uhakika. Sijui sasa huko jikoni atakuwa amefanya nini. Mimi nahisi hata hiyo nguo yake anategesha kwenye kikombe anachuja maji huyu kwa akili yake.
Nikajua ndo anapika. Lakini pia mwelekeze.
Sio bure.
Glasi ya maji ya kumtengea mgeni, glasi ya maji ya kukaa jikoni, glasi ya chai ikoje? Haelewi. Unaona kama hapa kaleta na glasi ya chai. Lakini pia hajashika hata kwenye mshikio, kashikia pembeni na maji kashika. Sasa hata kama ni mgeni sana anaweza akatuaibisha huyu.
Lakini
Hai, mwacha aendelee nazo.
sasa baby atakuwa amekuja kufanya nini hapa? Huyu si mtu mzima huyu, haelewi nini?
Ndio maana nikwambia muelekeze hatua kwa hatua. Akishajua basi ndio anakaa jikoni.
Bwana baby, mimi nitakuwa na kazi ya kuelekeza watu wazima kama hawa mpaka lini?
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini, unayempenda penda upendo hauthamini.
Teacher Blaze.
Hapa hizi nywele zikikaa poa hapa maana da. Hatari. Alafu wewe naomba ufanye kilichokuleta nyumbani kwangu. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu unaona kama sikuelewi. Yaani nakuona kama unajifyatua. Sasa sikia. Hapa sasa kazi ndo inaanza. Tafadhali naomba ufanye kilichokuleta wapi? Nyumbani kwangu.
Hivi unajua nakuangalia tu.
Hey.
Yaani vile unaniburuza, unaniburuza, unanivuta, unanifanya hivi, sijui unanichukuliaje. Sikiliza dada nikwambie. Inawezekana wewe ndo mara ya kwanza unaniona, lakini mimi nakufahamu vizuri. Hivyo basi, funga hilo kopo lako na usinipelekeshe. Mimi ni mtu mzima na ninajua nini kilichonileta.
Oh.
Ninajua kazi yangu, ninajua wajibu wangu na majukumu yangu. Usiniingilie.
Yeah. Kipimo cha upendo kipo chini,
Hey, Karen. Kumbe una sauti nzuri hivi.
Haikuhusu.
Na unajua kuigiza. Aisee, umenichezea bonge la mchezo, yaani unajua kuigiza hatari.
mwamvuli hata uchomwe na jua tokupatia kivuli. Vishawishi vingi, pesa pesa, zako waumia wewe wanesa. Yeah.
Teacher Blaze.
Halo.
Mambo.
Poa.
Kale.
Mpango unaenda kama tulivyopanga, na hivi karibuni tu huyu mwanamke nitamkomesha kabisa. Hivyo nilikuwa nakuomba tu uwe makini na ujichunge.
Basi hakikisha unakaa kwenye mpango kama tulivyokubaliana.
Sawa.
Na by the way, kumbuka Karen ni mke wangu na nakumiss sana.
Nimekumisi pia. Tumalize kwanza hii plani. Ikishaisha tutazungumza hayo mengine baadaye.
Basi sawa, baadaye.
Hii dunia bwana, ijau jau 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 jau, na ukifikiria sana waweza pasua.